Two people escaped death narrowly after the car they were traveling in was swept by flash floods from Mashimba River in Mbeere South, Embu County. The residents lamented the long distances KNEC officials have to travel to access schools, accusing the road contractor for doing a shoddy job.
Serikali wameshindwa kunyamaza. Sasa sisi tunashindwa, kwani sisi tutahudumiwa na serikali gani kama kila wakati ni kilio, ni kilio? Kuvuka hapa kukiwa na maji, biashara zetu zinakwama, kwa vile hata bodaboda ni vile tu saa ingine hatuongeagi, kwa vile bodaboda ni kitu nyepesi, inafagiliwa na wananchi wanasaidiana, wanatoa.
So yangu sina mengi, ni ile kilio tu kwa kama mkaaji wa area, tuangaliwe na serikali, kwa maana sisi hatuko Kenya ingine, tuko Kenya moja na wale wengine.
Led by Makima MCA Philip Mzangi, the residents have petitioned the government to build a permanent bridge on the river to avert future loss of lives.
Hizi disaster zinaendelea hapa ni disaster ambazo shirika letu la KeRRA linapaswa kuwa limezuia tangu kitambo. Watu wamepoteza maisha hapa. Tunapaswa kuwa hapa palijengwa daraja miaka ya kitambo, lakini kwa sababu pengine wale watu wanaishi pande hii, pengine si watu kulingana na KeRRA ama wale ambao wanawafaa kuwa wanawajibika hapa.
Meanwhile, hundreds of motorists and passengers plying the Garissa-Nairobi highway were today stranded for over 8 hours when sections of the roads were flooded due to the heavy rain pounding the region. Following damage of some road sections, passengers leaving Garissa for Nairobi got stranded at Faraboro, having to wait for buses from Nairobi so as to exchange passengers who waded through the flooded road to embark on their journey. Such was the case for those headed to Garissa.
Nimekuja huku kuchukua watu wangu, nimesikia wamekwama sababu ya hii mvua mingi. Unaona barabara vile imeharibika, tunaomba serikali watusaidie.
Kuanzia jana usiku tuko hapa na miraa yetu imekwama hapa. Tunaomba serikali ya Ruto wasaidie sisi, watengeneze barabara.
In Laikipia County, two residents succumbed after being swept by flash floods as they were harvesting sand along the Loisokut riverbanks in Laikipia North, with the driver of the lorry managing to escape death and swim to safety.
Maji ilianza kuongezeka, ni damu ndio ilifunja. Saa maji mingi ikaongezeka kwa laga, ikabeba gari.
Laikipia County Tourism and Public Service CEC, Purity Gitonga, has advised local youths to keep away from mining activities in the area, especially during this period of enhanced rainfall.
Wakati huu kuna mvua ambayo ni nyingi sana, especially wenye wanapitia katika hizi laga. Ukikuja ukikuta maji imejaa, afadhali uende kwa jirani, uombe mahali ulale mpaka maji ipungue, kesho yake uweze kuendelea na safari.
Rescue efforts are ongoing, with one body having been recovered so far. Elsewhere, two residents from Chemangaisi village in Kericho passed on after being swept away with water from the busted banks of River Kipsonoi. Julius Tonui and Peter Terer, who worked as tea harvesters at Ekaterra Farm, tried to swim their way to the farm before the waters overwhelmed them.
Julius alikuwa ameenda ng'ambo, alikuwa mfanyakazi ya Ng'oina na amejaribu kuvuka hii mtoni, lakini hakutoboa kwa sababu yeye hajui kuogelea maji.
Sisi naomba daraja, nataka kusaidia sisi sauri ya maji, watu wetu naenda ng'ambo, maji nachukua.
Sigowet MCA Kiprotich Rogon said the deaths would have been averted had Ekaterra built a bridge to allow for workers to cross the bridge.
I've called on the county government of Kericho to come here. Personally, I called the governor to be able to also tour the place because we need a footbridge in this place. Again, I've spoken to director, one of the directors in Ekaterra, and that is Sambai, that we will also have them come here because the two employees worked for them in their company.
According to the residents, 13 people have reportedly passed away in the last 3 years trying to cross the bridge. Alan Owino for K24TV.